Jina mabaya, hao ndio watasema umebarikiwa. Ha, ha.
Dhambi ya kuokoe.
Helicopter DJ.
Na dhambi ya kuokoe.
Helicopter Broadcast Network.
Mama Bwana Yesu Aita.
DJ Ija. Wajipange. Haleluya! Nikwambie kitu sahihi. Wale wote walikuwa wanakusumbua, wale wote walikuwa wanakutesa, wote watateswa. Habari ya leo mama?
Mzuri sana.
Niliambiwa kuna wakati unakaa unasikia kitu inarukaruka kwa tumbo. Na kwani nyumbani mahali umezaliwa nyinyi huwa na shida ya miguu? Kama watu wangapi hivyo?
Mama yangu na baba yangu na shosho yangu.
Sio shida ishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Na ikasemekana kuna wakati wewe unyongwa na kitu usiku. Na ukiamuka huo unasikia kuchoka ni kama mtu amelala akifanya kazi mzito. Na nikasikia ati vile ulisema hujai kufurahia ndoa.
Sijaifurahia hata saa hii. Saa hii nimeoreka lakini kila saa ni kulia.
Kila saa ni kulia? Haujafurahia ndoa?
Hapana.
Amen. Na nyinyi mbojini dada mwambie na usilie tena.
Na usilie tena.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Na hata kuendelea.
Hata kuendelea.
Mwambieni usilie tena.
Usilie tena.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Na hata kuendelea.
Na hata kuendelea.
Wapi mtoto wa kijana?
Ako nyumbani.
Ni nini amefanya unaonekana unamhurumia sana?
Ni vile baba yake ampendi njoo alinioa na yeye.
Huyo kijana? Anaitwa nani?
Anaitwa Filipo.
Unajua vile utafanya? Utaenda umwekelea mkono kwa kichwa useme imeni nne. Imeni ngapi?
Nne.
Atampenda kama wale wengine.
Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Hiyo na isikusumbue. Na siwe umo na huku? Na ukasema nikuombea biashara? Ni biashara ina gani hii?
Mimi nausanga tu uji na tebesha kwa mijengo.
Uji?
Na chapo.
Uji na nini?
Na chapo.
Hebu fanya mikono yako, nataka nikuombee upate uwanja, ujenge na uweke hoteli.
Amen.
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 Na wale wenye anauzia hiyo uji ndio watamjengea, ndio wasimkimbize sana, si ndio?
Ndivyo.
Nyinyi hamuna imani. Baba, na ni katika jina la Yesu ninamfungulia dada huyu njia zake kuanzia sasa hivi na hata kuendelea.
Ndio Yesu.
Nikikemea roho ya uganga na uchawi.
Shindwe.
Kila pepo iliyopigana na maisha yake.
Shindwe.
Haitakuwa na uwezo na mamlaka.
Yes.
Bali ukuu na ushindi ukaonekane.
Ndio Bwana.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Lakini kulingana na vile nimeomba, nimeonyeshwa mambo yake itafaulu, na vile nimemwambia ataununua uwanja, ajenge, aweke hoteli hapo, sawa sawa?
Amen.
Ila tu utafanya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nikudumu katika Bwana naye Bwana akakutendea.
Amen.
Na kuna dada huyu wako hapa mwenye ametengeneza nywele hivyo smart smart, simama dada huyu, huyu ako mbele yako. Ninaona unataka kwenda na ninaona uko Donholm lakini unataka kuja kwenda Umoja. Lakini katikati ya hii Umoja, utoka Donholm uvuke Umoja, naona kuna mtu hapo. Yaani na huyu mtu naona, yani nataka kumaanisha hivi. Wewe unaona miaka inaenda, lakini nataka kuoleka. Lakini kuna kitu hapa imezuia. Unatoka Donholm unataka kuingia Umoja. Unajua Umoja ni wapi? Lakini kuingia pale Umoja, naona pamekuwa ni shida. Shida ni nini? Naona nataka kuoleka. Lakini kuna kitu inakuja inaharibu. Hii kitu si kitu, ni mtu. Huyu mtu si mtu, ni mtu lakini ni pastor. Alikuwa anakutaka. Mlifanya kitu na yeye?
Kweli, kweli.
Ulifanya kitu na yeye?
Kweli.
Mara ngapi?
Mara mbili.
Mara ngapi?
Mbili.
Ah! Mara ngapi?
Hiyo swali lingine siulizi juu utacheka sana. Kila mmoja inue mkono. Baba, na ni katika jina la Yesu nafungulia dada huyu njia yake saa hii.
Yes.
Wacha na akapate ndoa yake ili atafurahie kama watu wengine. Na ninaonyeshwa na Roho wa Mungu ya kuwa kuna shida kutesa kuumwa na miguu.
Ni kweli.
Na kuna wakati unasikia hapo hivyo panakuuma.
Ni kweli.
Na hii shida ingine ambayo inakutesa ni kushikwa na kisugusugu, na kuna wakati ukiamka mara mingi unasikia kutapika.
Kweli.
Na ninaona ukisumbuka juu ya kazi mara mbili.
Ni kweli.
Ni kazi ya nini? Na ninaambiwa kuna hii wakati unakaa unasikia kisu kwa kichwa wako katikati unasikia ni kama kitu imekushika.
Kweli.
Yeah?
Ni kweli.
Yes. Hii kazi mara mbili nini imefanya?
Nataka kurudisha kazi yangu ya salon yenye nilifunga.
Yes.
Na pia kuna vibeti huwa natengeneza, nimezitengeneza ziko, mwenye alikuwa anachukua siku hizi huwa hachukui.
Na kwa sasa unafanya nini?
Hakuna sasa ile kazi yenye nafanya. Juu sina material ya kutengeneza.
Unakaa tu kwa nyumba? Lakini mambo yako itafaulu. Kila mmoja inue mkono wake wa kulia. Baba, na ni katika jina la Yesu ninatangaza kufanyikiwa kwake dada huyu kuanzia sasa hivi na kuendelea.
Ndio Yesu.
Nakemea roho wa kuhangaika na roho wa kufungwa na wachawi na waganga.
Shindwe.
Kila pepo iliyomsaidia dada huyu ili asifanyikiwe, ili asifaulu, hiyo roho haitakuwa na uwezo na mamlaka.
Ndio.
Wacha na akafanyikiwe ili maadui zake waibike.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Na wakati nilikuwa ninaomba nikaambiwa dada huyu kuna wakati anashikwa na kitu huyu wako hapo. Yes, mama dada yangu, habari ya leo?
Nzuri.
Wakati nilikuwa ninaomba nimeambiwa kuna wakati unashikwa na kitu usiku unashindwa na kubomoa. Na ukikaa unasikia kitu imefura kwa tumbo.
Kweli.
Na kumauma na miguu kule chini. Na inaona katika boma uliyezaliwa mko na shida, maanake mtu akioa ama aoleke kuishi na mume aliyepatana naye ni shida.
Kweli.
Umeona hiyo shida?
Eh.
Eh? Hebu inua mkono wako na niseme laana ya wachawi ishindwe.
Laana ya wachawi ishindwe.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Na kuna wakati unasikia kitu ambayo inatembea kwa bega zako. Na hii shida ingine ambayo inaonekana na kutesa, unapopata pesa haziwezi kukusaidia.
Ni kweli.
Huyu mnasema nakupeleka hivyo ni nani?
Mwanaume niko na yeye.
Mwanaume uko na yeye? Wawili ama mmoja?
Mmoja alitoroka, ule mwingine nikimpigia simu achukui.
Achukui? Na ule mwingine?
Alitoroka.
Kwa hivyo ni wote wametoroka. Sasa wewe ni mgani ukiona roho yako inadunda? Yaani ungetaka aombewe tu au akuwe tu karibu na wewe.
Huwa mwisho.
Wewe. Na nyinyi mnasemaje wapendwa? Aletwe na spidi ya malaika. Eh? Apige simu. Alafu akitoka hapa apate amemngojea kwa mlango. Waingie na wafunge. Eh? Wewe unataka hivyo?
Eh.
Eh?
Eh.
Muingie na mfunge.
Eh.
Ah! Unaitwa nani?
Virginia.
Hivyo amesema itende?
Tendeke.
Na tuombe. Baba, na ni katika jina la Yesu.
Yes.
Ninaomba huyu dada saa hii apigiwe simu.
Ndio Yesu.
Wakutane jioni ya leo.
Ndio.
Wakutane na waingie wafunge mlango.
Ndio Yesu.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu.
Yes.
Na kuanzia leo.
Ndio.
Huyo mwanaume akiona huyu dada, wakae pamoja, wakule pamoja, kutoka leo wafute pumzi pamoja.
Ndio. Ndio. Amen.
Kuna yule brother yetu ako pale Mukorino, kuna mama ako hapo karibu na yeye mwenye amefunga kitambaa, na mama huyu akasemekana kuna kisugusugu ambayo humtesa hata akitembea na njia. Kisugusugu
Kidogo.
Kilianza kutesa lini na kuganda miguu? Na usiku unakaa ukiumwa na tumbo na akali na kuma nasikia kama kinavuta vuta itovu na ndani. Na kuna huyu mtu nasema amefungwa na ulevi.
Ni mzee.
Mume wako. Jina yake ni nani?
Jefferson Mkala.
Si Bwana muondolee hiyo ulevi?
Ndio.
Na hii shida ingine ambayo inakutesa, kuna wakati kitu inakushika kwa mgongo hapo mpaka unashindwa na kuinuka. Na ninaona ati ukisumbuka juu ya watoto watatu. Nini wamefanya wote watatu?
Nawahurumia tu, juu naona wana shida.
Wana shida.
Hawasomi vizuri sababu ya baba yao hawaangalii.
Hawasomi. Una picha ya baba yao?
Sina.
Wakati nitakuwa ninaomba utachukua kalamu, karatasi tu andike jina yake mahali. Sawa sawa?
Ndio.
Lakini vile ulivyokuwa unahitaji naye Bwana atakutendea.
Ndio.
Sawa sawa?
Ndio.
Barikiwa na ufanyikiwe. Na mama huyu ako hapa asimame. Na unaonekana ukijihurumia, manake badala ya maisha yako kwenda mbele ni kurudi nyuma.
Ndio.
Na kuna hii shida ambayo kutesa kwa mahema.
Ndio.
Kukuruma tumbo na kuumwa na miguu.
Ndio.
Na ninaona ati huwa huelewani na watu wenu.
Ndio.
Kwa nini?
Kukosa tu kuelewana.
Hebu inua mkono wako wa kulia na useme roho ya kukataliwa na iondoke.
Roho ya kukataliwa na iondoke.
Na nyinyi wapendwa mbotinda dau mseme roho ya kukataliwa na imuondokee
Roho ya kukataliwa na ikuondokee na isikurudie tena.
na isimrudie tena. Watoto wanne ni wanani?
Ni wa dada yangu, ako nyumbani Kirinyaga.
Nyumbani wapi? Si Bwana mkumbuke mahali huko. Wewe ni nini usikia hapa?
Ni kitu tu nasikiaga kinatembea, sijuagi ni nini.
Kama nini? Si ni kitu umeruhusiwa? Unataka nimwambie juu mchawi?
Ashindwe.
Asidwe.
Ndio.
Na nyinyi mnasemaje? Mnasemaje? Mara ya mwisho? Na iko hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Na tuombe. Baba, na ni katika jina la Yesu nakabidhi hata yule dada mikono mwako.
Ndio Yesu.
Mkumbuka na mfungulie wapendwa hawa njia zao kwa maana ni Bwana. Mama huna mkabidhi mikono mwako Mfalme, nikiomba muondolee kukataliwa na kushukiwa katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Ndio. Amen.
Magdalene, ni nani Magdalene?
Ni mama yangu.
Eko.
E gĩcagi.
Atiriri, nĩ ndĩrona kwĩna indo irathiĩ mwĩrĩ waku.
Eh. Amen. Nĩguo.
Ũraigua tarĩ ndũ?
Ndiramenya nĩkĩĩ.
Ũraigua ndũngĩhota gwĩciria nĩ takĩ? Ũkwenda Jesũ agwĩkĩre atĩa ũmũthĩ?
Andeithia mũtũrĩre-inĩ wakwa.
Ngai ĩka ũguo ũrenda ũkamwĩra atĩa?
Ngamũcokeria ngatho na nĩ ndĩmũtũrĩre.
Wĩkĩraga kĩratũ namba cigana?
6.
Ũrenda 6,000 cia kĩ?
Cia gũthondeka handũ hathũkanu.
Andũ a 6,000 nĩ ikũigana?
Ona nyingĩ.
Cigana?
O iria Ngai arĩhe.
Ithuĩ tiwe ũrenda, nĩ Ngai aihũrĩtie mbeca kũrĩa igũrũ, ndugĩre iria ũrenda. Baba, na ni katika jina la Yesu na msingira tata huyu na neema na ushindi.
Ngiri. Amen.
Fungulia milango, pandilia mipaka, kwa maana wewe ni Mungu.
Amen.
Katika jina la Yesu naomba na kuamini.
Amen.
Nimeambiwa nirudie tena, wale wote ambao walikuwa katika ibada ya leo na ulikuwa unasikia kutapika, nikaa kuna kitu fulani ambayo ilikuwa unakaa unasikia kutapika, hiyo shida haitarudi tena.
Amen.
Hiyo shida haitarudi tena.
Amen.
Na wale wote waliokuwa wamekosa kazi waende wapate kazi.
Amen.
Waende wapate kazi.
Amen.
Wale wote waliokuwa wamekosa pesa waende wapate pesa kama jugu.
Amen.
Kama Baba, na ni katika jina la Yesu nazingira kila mmoja uko hapa na baraka takatifu. Yule ambaye alikuwa amekosa kitu kwa maisha yake, Bwana na ukampee. Wasa wakabarikiwe ili maadui zao waibike. Nakemea ukimwi na utasa. Nakemea kuhangaika na kuonewa.
Shindwe.
Huyu mama ambaye anaangaliwa na macho mabaya na watu wanayemwangalia na macho mabaya wasa waibike.
Ndio.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Natangaza kufanyikiwa, kubarikiwa na kuendelea.
Ndio. Ndio.
Roho ya kusafuka moyo ipate kuondoka.
Shindwe.
Katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Na kila mmoja aseme amen.
Amen.
Ni wangapi hawana gari na wanataka gari? Huwa mnataka gari? Mnataka gari? Kwa hivyo nikuombee upate kazi mzuri, upate nyumba na upate gari. Alafu usigonjeke na ukuwe na pesa. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nitamwombea hata msigonjeke. Mkae tu vizuri. Sawa sawa. Alafu nikuombee kila saa tukikutana unashuhudia tu ushindi. Alafu kwa kibeti kuaga na manoti tu. Jina la Bwana libarikiwe. Si ati unakuwa na kibeti mzito mtu akiinua nafikiri ni pesa na ni viatu vya kubadilisha. Sina kemea hiyo roho. Sema amen. Unajua Yesu alisema, jina la Bwana libarikiwe. Ishara hizi na miujiza itaandamana na wale wanaoamini. Ishara hizi na nini? Hakusema ati ishara hizi na miujiza itaandamana na wote. Hakusema hivyo. Alisema ishara hizi na miujiza itaandamana na wale. Kama kuna kala ka group. Amen. Ishara hizi na miujiza itaandamana na wale wanaoamini. Na Biblia inasema wakinywa kitu ambacho iko na sumu, hiyo sumu haiwezi ikawadhuru. Haiwezi? Yes, wakinywa kitu ambacho iko na sumu, hiyo sumu haiwezi kuwadhuru. Watawekelea wagonjwa mikono, wagonjwa watapona. Haleluya. Unajua ukienda kusalimia mtoto wako, ugonjwa wote ulikuwa unamsumbua unaondoka. Haleluya. Na hakuna kisirani itakayokufuata wewe. Popote utaenda utakuwa tuna kibali katika jina la Yesu. Amen. Alafu nikuombee. Jina la Bwana libarikiwe. Ukwaga na kipawa kama yangu. Yaani unakaa tu mahali unaanza kunenewa mambo. Unaweza kutaka hivyo? Yeah? Haleluya. Sema kuanzia leo. Kuanzia leo nitabarikiwa nikienda na nikirudi. Nitafanyikiwa kwa maisha yangu yote.
Katika jina la Yesu. Haleluya. Kwanza nitakuombea usiwahi kusumbura na mapepo. Tusiongee mambo ya wachawi, maanake wachawi leo watakufa. What? Eh? Amen. Ambia mwenzako hatuongei mambo ya wachawi. Hatuongei mambo ya watu wa gani? Jina la Bwana libarikiwe. Mambo ya wachawi hiyo hatuongei. Maanake hao wanaenda kuku. Hata mwingine alikuwa anakusumbua atakufa kama anacheka. Ha ha ha. Wewe fikiria ati anaendelea na mcheko lakini ame. Yes. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mwingine alikuwa anakusumbua atakula ugali ya shibe alafu aende. Watu wasema huyo ni ugali. Ni ugali. Ni ugali. Nini limuua? Nini limuua? Alikula ugali na madodo. Aka. Alafu na wewe ujifanye vile ati pole. Na sasa hiyo ame. Unajua hakuna mtu atakayecheza na wewe afaulu. Yeyote atakayejaribu kukuroga atakufa. Haleluya. Alafu nikuombea uishi maisha mema. Wewe na watoto wako, nikuombea upate kazi mzuri, nikuombea upate kazi mzuri, upate gari, ukuage na pesa kama jugu. Alafu kila mahali utaenda utakuwa na maisha mazuri tu. Alafu nikuombea ukuwe na kagari ya class. Sinaelewa? Ukienda kwa stage ukutane na ndugu yako asimamishe, akusimamishe, usikose kusimama, usimame na utamuse kioo. Unasema, oh sorry, hi. Mzuri. Oh, nilikuwa ninaomba lift. Ah, pole. Hauna mahali ya kukaa, maana hapo nyuma watoto wangu wako hapo. Ah! Na ni kweli akishughulia, anaona mtoto wako amekaa ameweka miguu. Mlisema, sipendi mtu akisukuma mtoto wangu we. Na juu mlisema mimi ni maskini, maskini gani anaweza kwenda na gari kama hii? Aya, wacha nikwambie kitu siku ya leo. Yesu alisema tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, haya mambo mengine yatawafuata. Haya mambo mengine kwani ni mambo magani? Magari, manyumba, pesa, kufaa. Si ni kweli? Tafuteni ufalme wa mbinguni kwanza, haya mambo mengine yatafanya nini? Unajua sasa kuna mtu sasa anatendewa. Sasa unasikia hivyo ninasema? Kuna watu saa hii malaika amekimbia kutenda. Kuna watu saa hii malaika amekimbia kutenda. Na wengine saa hii wamekasirika mpaka tumbo inawauma. Ukiona mtu ako stone face amekaa hivyo, huyo ujue ya kuwa ako na pepo. Lakini wewe utatendewa. Unajua kuna watu wanakuwa na pepo ya kukasirika. Inaendaga inarudi. Anakaa. Inaendaga inafanya nini? Unaweza kusikia mlikuwa mmeongea na yeye vizuri asubuhi. Ikifika saa 5 amekasirika ni kama gari imezimwa. Yaani unajua ni pepo ya hasira inaendaga ikiru. Usimuongeleshe asikugonge, kemea na moyo chini riswa. Na unajua ukianza kusema shindwe atakuoga ngumi. Juu ako na pe. Yes, na sasa kile ni mtu ameokoka. Kwa hivyo mtu kama huyo hauwabaki akisikia, wewe uko huko kama unaanza kusema risi wa mapepo yote na majini. Unasema pepo ya black and white. Enda. Pepo ya black and ile mtu anakuwa na amani asubuhi saa 5 anakuwa na hasira, hiyo ni pepo ya black and na hiyo pepo ya black and white itoweke. Okay, nikuulize swali. Kuna mtu ako hapa na anataka mtoto wake akuwe mwanajeshi. Na huyo mtu anataka kumwombea. Na mtoto wako manake anakwenda kuwa mwanajeshi. Na yule mtu atamsaidia ni mtu mkali. Mnileteage fungu la 10. Unaona hapo, mkisikia pastor anakula ni shida kweli. Yeah. Unajua watu wamezoea kupeleka pesa kwa Kalimanzira yule mchawi. Na wakati wanapeleka pesa zao kwa mganga huyo Kalimanzira, hawaendi kwa Nation. Lakini wakiletea helicopter pesa wanakimbia kwa Nation. Huyo pastor aliniombea lakini kitu haikutendeka. Lakini hata ulipopeleka kwa mganga si ati kitu inatendeka. Na wakati ule unaenda kwa Kalimanzira, wakati unaenda kwa Nation, husemi kuna sikile nilipeleka kwa mganga na kitu haikutendeka. Nataka upeane historia ya mganga na ya pastor. Yes, ama jina Bwana libarikiwe. Nikuambie kitu. Watu katika Biblia walikuwa wanapeleka pesa kwa waganga. Walikuwa wanafanya nini? Walikuwa Kuna mahali zilihesabiwa pesa waliopeleka kwa waganga. Jina la Bwana libarikiwe. Sikaja 50,000. Elfu? Okay, kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19. Si ati walianza leo kupeleka pesa kwa waganga. Walianza kitabu. Amen. Walianza kitabu kupeleka pesa kwa waganga. Na Biblia inasema na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao, wakasoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya dhamana yake, ikaonekana vyapata fedha 50,000. Imagine. Na Biblia inasema na watu wengi wote waliotumia mambo ya uganga wakavikusanya vitabu na wakasoma moto, wakahesabu hii pesa fulani, hii pesa fulani, vikionekana vinatoka 50,000. 50. Sasa kwa kanisa ukiambia mtu sasa leta 50,000, haki mtaenda kwa nation, mtakuja na nation hapa. Sasa kama mtu aliendea nyinyi miaka 30 iliyopita, na unajua mganga anaitishaka tutoko tutoko tutoko, na zote zikafanywa hesabu zikaonekana ni 50,000. Kwa hivyo kama haijafika 50,000 hawangeweza kuua baba yako. Ilipofika kiwango ile 50,000 ndio kitu ilifanyika kibaya. Kama walifanya uchawi miaka kama, manake mambo ya hii ya uchawi ilianza kitambo, kitambo sana. Haleluya. Kama walifanya mambo ya uchawi, mganga alisema ya kuwa ili ifike utabidi ukusanye pesa mpaka ifike 50,000. Unasikia anaitisha 10, unasikia waliuza ng'ombe wakapeleka kwa mganga, waliuza busi wakapeleka kwa mganga, kipande kimoja ya shamba waliuza wakapeleka kwa mganga. Maana lazima ifike ile kiwango ya 50. Jina Bwana libarikiwe. Ndio na sasa aseme sasa basi huyo mzee unataka akufe, atakufa. Huyo mama unataka akufe, atafanya nini? Maana nao mambo ya kuua mtu pana mchezo. Pengine hiyo mambo ndio inasababisha nyinyi muteseke ama msumbuke. Wewe sitakuombea, maana tayari nimeomba wewe. Lakini ningetaka tukomboe familia yenu. Amen. Tukomboe hiyo madugu zako, madada zako, hiyo familia yenu tufanye nini? Yote na ikombolewe, na itakombolewa kwa maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Nakemea roho ya kukosa pesa. Nakemea umaskini. Roho ya kuendewa na wachawi. Inua mkono wako na useme amen. Kila mmoja aseme leo ndio siku yangu ya kubarikiwa na kufanyikiwa. Baba, na ni katika jina la Yesu nalibariki jina lako na kusema ni asante. Asante kwa ajili ya kwako, asante juu ya malaika wa mbinguni. Asante juu ya malaika aliyetumika kwa hii kikao. Jina lako lipewe sifa, jina lako liinuliwe. Ninatangaza kufanyikiwa kwa kila mmoja. Na wakirudi mahali hapa tena, kila mmoja akarudi na ushuhuda. Kusema na alikuona Bwana kimbariki, kimtetea, kimpigania na ukimshughulikia. Katika jina la Yesu naomba na kuamini. Na kila mmoja aseme amen.
Niko na watoto 6. Kuna mmoja nilikuwa nikimuongelesha, ananiambia naenda kujinyonga. Tangu pastor aliniombea, hiyo kitu ilimtoka na asemangi hata kitu mambo ya kukufa. Lakini naomba Bishop azidi kubarikiwa naye atubariki.
Nilikuwa nimekaa for 12 years bila spiritual breakthrough. Ilikuwa last year wakati saa niliona Bishop kwa television, nikaambia mume wangu, mimi wakati tutaonana na huyu Bishop, venye tu ningetaka anifanyie ni aniombewe niwe na spiritual breakthrough. Bwana apewe sifa. Wacha niwaambie watu wa Mungu, nilikuja tukaonana na Bishop, ilikuwa on Sunday. Siku hiyo alikuwa anaona watu jioni. Akaniuliza, unataka Mungu akutendee nini? Mimi nikamwambia tu nataka spiritual breakthrough. Asifiwe Bwana. Pastor tukaomba na yeye akanipa maombi ya siku 3. The following Monday nikakuja. Hata ilikuwa lunch hour. Mi hapo ndipo nilipata breakthrough yangu for after 12 years. Nilikuwa najaribu kuomba, sikuwa na spiritual breakthrough, lakini wakati niliingia hapa tukaomba na Bishop nikapata spiritual breakthrough. Bwana asifiwe. Hiyo ingine ilikuwa last Friday but one. Pastor tukaomba na yeye akaniambia mume wangu alikuwa akifanya kazi, lakini kazi yake akikopa pesa pahali inaenda yote inaenda, Na hakuna kitu yani hakuwa anapata faida. Tunakuwa sasa tunalipa madeni lakini hakuna faida tunapata. Sasa this week kutoka last Monday Mungu amempea kazi na sasa tunaendelea vizuri. Asifiwe Bwana.
Nikwambia kitu sahihi. Huu si mwaka wa waganga na wachawi kukusumbua. Wakampia na mambo mapya. Wakampia na mambo mapya. Kuna mzee ako pale na anaonekana kuwa amekuwa na problem, manake anapanga mambo mengi lakini hakuna kitu na faulu.
Ndio,
Hii vita inatokana na nyumbani. Naona ni kurogwa, wamerogwa. Na akichunguza utakuta ya kuwa kuna wakati wa Disemba walipata kuku imeuliwa na ikawekwa kwa mlango.
ni ukweli.
Na unakuta ya kuwa wakati ule mlikuta kuku, mlikaa wiki moja ng'ombe ikakufa. Alhamisi gari ilikuwa taka kukugonga.
Mi mwenyewe nakuanga driver. Sasa sijui ni nini lilitendeka kwa barabara.
Ni mapepo inatokana na nyumbani. Na huyo mtu alikurushia, huyo mtu inaonyeshwa na Roho wa Mungu Jumatano usiku ndiye alienda kwa mganga na akaambia mganga warushie huyo ajali. Lakini hiyo ajali mwenye kutuma imrudie.
Amen.